Na kuleta mwanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, nuru ni kitu chochote chenye uwezo wa kuondoa giza na kuleta mwanga. Yes, na itakuwa umeandika hapo. Tunapozungumzia habari ya nuru, kila mmoja anaelewa. Biblia inasema wakati Mungu yuko kwenye uumbaji, anaumba dunia, Biblia inasema ulimwengu ulikuwa tupu, ulimwengu ulikuwa na giza. Biblia inasema Mungu akatamka giza na iwe katika dunia, na giza ilipokuwepo akatenga nuru ilipokuwepo akatenga giza upande wake na akaweka nuru upande wake, na akaita nuru mchana na akaita giza nini? Maana yake kazi ya nuru ni kuangaza, na sehemu yenye giza maana yake hakuna nuru. Bwana Yesu apewe sifa. Ninapozungumza kwamba kijana kuwa nuru, unaweza ukaanza kuelewa moja kwa moja kwamba ninatakiwa niwe nani. Ninaposema kwamba kijana kuwa nuru, unaweza ukaelewa moja kwa moja kwamba mimi kama kijana ninatakiwa kuangaza kwenye jamii ambayo inanizunguka, kwenye maeneo ambayo ninaishi na kanisa ambalo ninamtumikia Mungu, ninatakiwa kuwa nani? Ninatakiwa kuwa nuru. Na mara nyingi Roho Mtakatifu amekuwa akisema nasi, Roho Mtakatifu amekuwa akitusaidia kutusemesha vijana ya kwamba tumetakiwa kuzifahamu nafasi zetu na kukaa kwenye nafasi zetu kumtumikia Mungu ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Na leo Roho Mtakatifu anasema nasi tena kwa habari ya kuwa nuru. Maana yake kwamba bado Roho Mtakatifu anatamani kuona sisi tukiweza kubadilika kutoka hapa tulipo. Roho Mtakatifu anatamani kuona kijana mmoja wa PAC ambaye anajitambua akaweza kusimama kama nuru katika jamii ambayo anaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu ambaye ananielewa hapa? Ukielewa huu msingi inaweza ikakusaidia wewe kujitambua kwamba mimi ni nani na nifanye nini kwenye maisha yangu ya kumtumikia Mungu. Mungu ametusaidia, 90% ya vijana wa hili kanisa ni vijana, ya waumini wa hili kanisa ni vijana. Kwa hiyo tunaweza tukaelewana hapa na tunaweza tukaenda pamoja. Wewe ukitambua kwamba mimi ni nani ndani ya kanisa, unaweza ukafanya vizuri sana kwenye njia yako ya kumtumikia Mungu. Ukitambua ninatakiwa kufanya nini kwenye huduma yangu, unaweza ukafanya vizuri sana kwenye huduma yako ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ni tatizo ambalo kanisa limefunikizwa na ni tatizo ambalo linaikumba kanisa kwa miaka hii, ni kwamba vijana hawajitambui. Kijana anakaa mstari wa nyuma, hajui nini nifanye. Unamuuliza kijana huduma yako ni nini, haelewi, hajui ni nini nifanye, nifanye kipi na kipi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Maana yake ni kwamba badala ya kuwa giza, ya kuwa nuru, vijana tumekuwa nini? Tumekuwa giza. Na unaweza ukaona sehemu ambapo kijana anaweza kusimama, Biblia inasema Mungu ametuchagua sisi vijana kwa sababu tuna nini? Anaposema tuna nguvu, hamaanishi kwamba tuna nguvu ya kwenda kunyanyua matofali. Hamaanishi kwamba tuna nguvu ya kufanya kazi kadha wa kadha za kimwili. Anaposema tuna nguvu, maana yake tuna uwezo mkubwa wa kufanya mabadiliko sehemu ambayo imeharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kijana mwenye nguvu ukisimama sehemu ambayo kuna uharibifu, una uwezo wa kuleta mabadiliko kwa ajili ya yale maeneo. Kijana ukisimama katika maeneo ambayo watu wengi wameharibiwa na watu wengi wametiwa giza. Haujasoma Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4, anasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini wasipate kuisikia na kuijua ile nuru ya wokovu wakaokolewa. Maana yake nini? Kijana ukiwa nuru katika maeneo yenye giza kama haya, na kijana ukisimama kwenye nafasi yako kujitambua kwamba ninatakiwa nifanye nini, basi unaweza kufanya mabadiliko kwa ajili ya watu waliotuzunguka ambao wapo kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao tulienda kwenye uinjilisti jana, nadhani tunaweza tukaelewa. Tumeona mtu unamwendea, unaenda kumsemesha kwa habari njema ya wokovu, lakini kwa sababu hafahamu wokovu ni nini, lakini kwa sababu haoni uzuri wa kile kitu ambacho unamwambia, ndani yake kuna giza, hajui uzuri wa wokovu ni nini. Unahitaji kutumia nguvu kubwa kumwambia yule mtu aweze kukuelewa. Wale wa kundi nyingine wakatuletea ushuhuda. Mtu unaenda unamwambia habari za wokovu, ndo kwanza anakuja ana hasira, hajui wokovu ni nini. Ni kwa sababu gani? Fikra zao zimefungwa. Sasa vijana tusiposimama kwenye nafasi zetu, vijana tusipoelewa kwamba sisi ndio nguvu kazi, vijana tusipoelewa kwamba sisi ndio wenye nguvu, Mungu anajivunia kuwa na vijana ndani ya kanisa. Mungu anatutegemea sisi vijana ili tuweze kufanya mabadiliko katika huu ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tutaendelea kubaki hivi tulivyo.
Kijana ambaye hajitambui, ninasikitishwa sana. Unaenda kijana anakuambia kwamba mimi sina huduma yoyote, mimi sina karama yoyote, mimi yani hana mguso wowote kwamba anaweza kumtumikia Mungu kwenye huduma fulani. Ninasikitishwa kwa sababu ukiangalia Mungu ameweka karama na huduma ndani yetu, lakini tunashindwa kuzitambua na kuzitumia. Mungu ameweka karama ndani yetu, pamoja na vile tunaishi hatujielewi, lakini tujue kuna upako Mungu ameweka ndani yetu hatujui. Paulo akati anaendelea kufanya kazi zake za kuangamiza kanisa, wakati ule alikuwa anaitwa Sauli. Mnaelewa baada ya kuja kuokoka nini alikuja kusema? Alisema huyu Mungu ambaye alinitenga toka tumboni kwa mama yangu leo amefanyaje? Ameniita. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyenitenga toka tumboni kwa mama yangu. Maanake Paulo alikuwa anaua, lakini kulikuwa na nguvu ya Mungu ndani yake. Paulo alikuwa anaua, lakini Mungu alikuwa amekwisha kumtenga toka tumboni. Inawezekana wewe leo ukasema sina huduma ndani yangu. Unawezekana wewe leo ukasema kwamba mimi sina karama yoyote Roho Mtakatifu amenipa, lakini ujue tu kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Utakapojitambua na kuanza kuchukua nafasi, ndipo hicho kitu kitaanza kufanya kazi.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni ajabu kuona kwamba vijana tumerudi nyuma, wazee ndio wako mstari wa mbele kuhakikisha wanaisogeza kazi ya Mungu. Ni asilimia ndogo sana ya vijana ndani ya kanisa ambao wanafahamu kwamba tufanye nini kuhakikisha kazi ya Mungu inaenda. Mimi ninakwambia kama kungekuwa na kijana mmoja wapo mahali hapa ambaye angeweza kujitambua na kusema nisimame kwenye nafasi yangu, swaswa watu wangejua kwamba kuna wokovu. Swaswa watu wangejua kwamba Yesu anaokoa. Dodoma watu wangejua kwamba Yesu anakomboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu ya vile vijana na sisi tumepigwa na upofu, hatuelewi. Leo ni siku ya mwisho ya wiki hii ya vijana. Ninatamani kuona vijana tukielimika. Ninatamani kuona vijana tukitambua nafasi zetu ni nini. Tusijisikie amani tunaona wazee wanafanya kila kitu kwenye huduma kanisani. Tusijisikie amani tunaona wazee ndo wanakuwa na mguso wa kufanya kila kitu ndani ya kanisa, vijana tupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanze kuwa mstari wa mbele sasa. Tuanze kuweka malengo kama vijana. Tuanze kutamani kuona Roho Mtakatifu anatutumia vijana kuhakikisha analeta mabadiliko makubwa. Tuanze kutamani kuona kanisa likikua kwa sababu ya kazi ya vijana. Tutaweka historia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaweka historia kwamba kulikuwa na vijana wa Hema la Ushuhuda ambao walielewa na walijitambua kazi yao ni nini. Waliposimama walileta mabadiliko makubwa sana. Shida tulionayo sijui ni nini. Tukiwa hapa kanisani huwa tunajazwa nguvu sana, tunakuwa na uwepo sana, tunakubaliana kila kitu. Tukishatoka hapo nje ile nguvu haipo tena. Mungu atusaidie katika hili. Mungu atusaidie sana katika hili.
Amen.
Kwa sababu unaweza ukaona namna gani kanisani tunakuwa na shauku. Hapa nikisema ni wangapi wako tayari kwenda kuhubiri Injili na kupita huko kushuhudia, kanisa zima litanyosha mikono. Lakini siku tukitangaziana twende kwa ajili ya ushuhudiaji, wawili watatu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, Bwana Yesu ambaye alitukomboa pale msalabani na akatupa hii kazi sisi tuiendeleze. Sijui huwa anajisikiaje akiona vijana tunavyokuwa mstari wa nyuma. Sijui huwa anajisikiaje na sijui huwa anawaza nini kwa ajili ya vijana wa kizazi hiki ambao hatutambui nafasi zetu. Yohana akati anaandika kile kitabu cha Injili sura ya kwanza, ukianzia pale mstari wa kwanza hadi wa 4, anamuelezea Bwana Yesu kama nuru. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni nani? Yote yalifanyika kwa yeye, pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Biblia inasema ndani yake ndimo ulimokuwa huo uzima, nao uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Uzima ambao ulikuwa ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo ulikuwa ni nuru ya watu. Inasema nayo nuru inang'aa gizani na wala giza haikuiweza. Bwana Yesu ameacha hichi kitu ndani yetu sisi. Ameambukiza kitu hiki ndani yetu, tuwe nuru, tuwe kielelezo.
Baadaye anafundisha anasema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika utakapokuwa juu ya nini? Mlima. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baadaye anasema angazeni. Anaturuhusu sisi tufanyike kuwa nuru kwa ajili ya watu wa mataifa. Lakini vijana tuko hapa, vijana hatutambui nafasi zetu ni nini. Mungu atusaidie sana tuweze kuinuka. Kuna sehemu kwenye hii Agano Jipya neno la Mungu linasema macho yenu ya rohoni na yatiwe nuru ili mpate kuona lile tumaini lilivyo jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumuombe Mungu sana vijana tufumbue macho. Tumuombe Mungu vijana tufunguliwe ili tuweze kufahamu nafasi zetu, tusimame kwenye nafasi zetu, tunaweza kuleta mabadiliko makubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu mmoja ananielewa hapa? Yes. Msomaji wangu ninaomba dada Martha unisomee Yohana sura ya kwanza. Hapana, Mwanzo sura ya 13 mstari wa 21. Mwanzo 13:21. Mwanzo 13:21. Nisomee mstari wa 11.
Mwanzo 13:11 Biblia inasema, basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao.
Itakuwa imekosewa hiyo. Lakini pale Biblia inaonyesha kwa habari ya nuru na inazungumzia namna ambavyo watumishi wa Mungu tunatakiwa kuwa nuru katika dunia. Inazungumzia namna ambavyo watu tunapaswa kusimama kwenye nafasi zetu ili tuweze kuzuka nuru. Siku moja nilipata neema ya kuhudhuria mkutano wa vijana, kongamano la vijana kule Lindi, kanisa moja la mchungaji Daniel Kambawaida. Nimefika pale, mtumishi mmoja ambaye alikuwa anahudumu anaitwa mchungaji Rehema Haule katika neno la mchana. Alipokuwa anahudumu akasema kwamba vijana, Mungu ametupa neema kubwa sana. Anasema kwamba ni kama vile ambavyo mnaona mabomu ya nyuklia, ni watu wenye nguvu ambao tunaweza kufanya kazi kwa ukubwa tofauti na wazee wakisimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa anafundisha lile neno alipokuwa akiendelea kufundisha, mimi binafsi nililielewa, lakini mimi pia binafsi lilinigusa sana lile neno. Tunatakiwa kufahamu nafasi zetu, tuweze kuwa nuru. Tunaposema nuru kwamba tuna uwezo wa kubadilisha watu, tuna uwezo wa kuiondoa giza, tuna uwezo wa kutoa giza katika jamii zetu. Kijana, unaishi na watu ambao hawajaokoka na bado una amani, hata siku moja haujawahi kuambia kwa habari ya Yesu. Unajisikia amani? Anza kuiwa kuanzia leo. Inawezekana unapoishi unaishi na watu ambao hawajaokoka. Inawezekana ulipo uko na watu yamkini kazini kwako hawajaokoka, hata siku moja hujawahi kuwashuhudia. Anza kusikia deni kuanzia leo ndani yako. Anza kusikia deni na Roho Mtakatifu. Kama hili deni hamna ndani yako, Roho Mtakatifu aweke deni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema mimi ni nuru.
Mimi ni nuru.
Yes, sisi ni nuru. Ninaposema nuru pia tunaweza kusimama kama vielelezo. Tunaweza pia kuwa kama vielelezo tunapokuwa katika jamii ya watu ambayo imetuzunguka. Lakini pia unaweza ukaandika kwamba maneno ya Mungu yanatusaidia sisi kuwa nuru ya watu. Maneno ya Mungu yanatusaidia sisi kuwa nuru ya watu. Zaburi sura ya kwanza mstari wa 3.
Zaburi 1:3 Biblia inasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hapa anaeleza kwa habari ya mtu ambaye anakwenda katika njia ya wenye haki. Anaeleza kwa namna ambavyo mtu akisimama kwenye njia iliyo sahihi, anaeleza kwamba atakuwa ni kama mti uliopandwa kando kando ya nini? Kando kando ya vijito vya maji, ambao unazaa matunda kwa majira yake na wala majani jani lake halinyauki. Lakini pia unaweza kuandika Zaburi 119 mstari wa 30. Zaburi 119 mstari wa 130.
Zaburi 119 mstari wa 130, Biblia inasema, kufafanusha maneno yako kwatia nuru na kumfahamisha.
Ndio.